Saganoti hapa.
Saganoti, ukitoka Saganoti ndo unaingia Lukenge.
Aha. Yeye wanaishi kwenye madini ya vyakula.
Eti afu vitu adimu ghali kweli kweli.
Hii ni kanisa la Romani Kigango
Kama maua. Ili La wapi?
Huku na nani Lukenge. Huku Ngome ni RC. Umeona mission ndio ipo huku.
Nyarasi.
Huku karafuu hatari.
Karafuu ndo zao lenyewe. Na hiyo kama ni nani ndio iliki.
Aisee.
Yenye kamba kamba.
Yenye kamba kamba, yenye kamba kamba, yenye nani matawi.
Matawi ndio iliki.
Ndio kamba kamba unaziita.
Ukifika pale senta kwenye kanisa kuu ndio unaendelea kidogo.
Na ile pale ni Lukenge.
Ndio shule ya msingi iko juu.
Kwa hiyo inakuwa kwenye mlima, kwenye kabonde, kwenye kabonde, bado hiyo ni shule moja.
Shule moja.
Nyingwa hiyo. Mama, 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 wa.
Nakwambia matenga hayo.
Hii milima imezidi. Ni parefu mno.
Si una chuma tu bwana kati.
Hizo hapo.
Sema si.
Ndio uone.
Mpaka uchimbe.
Kioo. Ngo.
Shule ya msingi Kibungo.
Kibungo tu. Niko Kibungo juu.
Kibungo.
Yule mwanafunzi bado yuko shuleni au kwa sababu
Network mkuu, network haipatikani sasa hivi hapa, hakuna network.
ile gari ile kwa mbele iko wapi?
Ile ilikuwa haiji huku.
Ilikuwa hii juu.
Ilikuwa inaenda sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo
Na yule mtarafa yuko wapi?
Ipo hapa.
njoo hapa Madam Neema utueleze.
Ndio wewe. Ulisema watateremka au tutakwenda mpaka shule?
Shule kuna kipande huko mbele hatuwezi kufika, tutatembea.
Kuna kipande kama kilomita ngapi?
Kama kilomita nadhani 1.5.
Okay, nakutembea sawa. Na hapa tumebakiza kama kilomita ngapi?
Kama 3.
Kilomita 3. Okay. Okay, kilomita 3 tutaweza.
Pole mkuu, tutajitahidi tufike.
Nataka kumtafuta Charles lazima tumpate.
Charles Mbena.
Charles Mbena.
Chazi Mbena.
Wewe unanifahamu kabla?
Charles Mbena.
Hapana.
Oh.
Na mimi nimemuona mtandaoni.
Umemuona mtandaoni.
Mtandaoni mwenye kipaji maalum cha hesabu.
Lazima tumpate.
Kweli lazima tumpate.
Lazima tumpate.
Mtoto Charles
Njooni haraka, njooni twende, njooni twende.
atakuwa injinia. Atakuwa injinia, ameweka historia. Charles Mbena.
Korongo sio inabidi tu.
Hapo inabidi Ongeze spidi hapo ya kuja hivi.
Anajua, mwambie abane huku pembeni.
Sasa nataka kuwaelewesha.
Asije kaingia nani kwenye migomba pale, akiingia basi.
Sogea basi waeleweshe, maana hapo inabidi nani sijui aendelee.
Abane ukutani, bana tu.
Sasa sisi sijui itabidi tusogee, maanake si watanani.
Bado tuko
Itabidi sisi tusogee.
Hapa kidogo hapana, hapa kidogo hapana, lakini kule pambamba.
Haya, ngoja tuje tupande. Msalimie RAS kidogo, ametoka kwenye shule ya
Full Gospel.
Full Gospel Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona wasipite bila kukusalimia mkuu, hata maana mkuu wa shule amewaambia msiende bila kuchukua barua kutoka kwa mkurugenzi. Sasa nikamwambia mwenye mkoa, katibu tawala wa mkoa Engineer Emmanuel Kalobelo tuko naye hapa, ni vizuri awaone na mjitambulishe.
Okay. Sasa hawa hatuwezi, ngoja tupande nao.
Hatuwezi. Twende nao eh?
Sisi tumwambia wasubiri mahali.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana kabisa. Karibuni sana, karibuni sana. Sawa.
Habari ya kwako?
Warudi huko huko. Jumla mimi naitwa Mwalimu Habibu Ramadhani Waziri, mkuu wa shule ya msingi Nyingwa. Kijana huyu tulimgundua tu mwezi Januari wakati alipokuwa akianza shule, alikuwa anajichekecha chekecha jirani kuwa na mwalimu. Mwalimu kila akimfuata anamdodosa dodosa, mwalimu, kwa nini usinihamishe darasa? Mimi naweza hesabu kubwa kuliko unavyodhania. Mwalimu akamhoji baadaye akatuambia, jamani, kuna mtoto darasani kwangu ana kipaji. Yaani kwa kweli nimejaribu kumuuliza maswali mengi, mtoto yule anajibu, hakuna kung'atang'ata. Kwa hiyo tunafanyaje? Na ndio hivi juzi, wiki iliyopita tulikuwa na ukaguzi wa dhibiti ubora walikuja. Walipokuja hapa shuleni, Na ndio tukaanza kukutana nao, tukamwambia lakini tuna mwanafunzi mmoja hapa na kipaji. Ukimuuliza swali la aina yote anakujibia, yuko darasa la awali. Tunachoshindwa namna ya kupata ufadhili. Akasema basi hii kazi ngoja tuitengeneze, ni rekodini wakati mimi namuuliza ili turushe clip hizi, alafu mtanirushia, nitarusha kwa wadau. Wadau watakaojitokeza watasaidia. Na ndivyo hivyo mpaka akatufanyia hivyo. Ni kweli mtoto mwenyewe kwa muda huu tumemhifadhi tu sehemu, yupo ametulia. Atakapoitwa hapa nafikiri nyie mtakuwa mashahidi. Mtamuuliza mnaloona kuwa linafaa kuuliza kwa kiwango chake, alafu mtamwangalia.
Gupande. Shule ya msingi Nyingwa oye! Hamjambo watoto? Marhaba.
Tena huyo ndio haswa. Sijui mnamjua?
Ehe.
Hamumjui, lakini atajitambulisha.
Nijitambulishe. Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Piga makofi tafadhali.
Makofi jamani.
Hey.
Mlikuwa mnamjua? Safi sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Safi sana.
Nina furaha kubwa leo kuja shule ya msingi Nyingwa, kuja kuwatembelea, na tumeambatana na ugeni mkubwa mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Lengo kubwa kuja kuwatembelea tuone maendeleo ya shule yenu, lakini pia kumuona mwanafunzi mwenzenu, mwanafunzi Charles. Mnamfahamu eh? Charles nani? Matiasi. Mbena, si ndio eh? Charles Matiasi Mbena, kwa sababu anajua hesabu sana. Sasa naomba muwe watulivu. Mnaona wageni wengi, lakini naomba nimtambulishe kwenu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Yeye ndio kiongozi mkubwa katika mkoa huu, wengine kwa ufupi anaita RAS. Anaitwa Injinia Emmanuel Kalobelo. Pigeni makofi tafadhali. Haya, nitaanza nikisema injinia unafuatisha. Nitakaposema unafuatisha. Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro anaitwa injinia, semeni?
Injinia. Sauti.
Toeni sauti. Injinia Emmanuel Kalobelo, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Leo ametutembelea, amevunja rekodi. Kiongozi wa kwanza mkubwa kuja kutembelea shule ya msingi Nyingwa. Mpigeni makofi. Sawa kabisa.
Nyingwa oye!
Asante sana.
Kwa majina nimetambulishwa, mimi ni katibu tawala wenu wa mkoa wa Morogoro. Mnajua maana ya katibu tawala? Juu kabisa kuna mkuu wa mkoa, halafu anafuatia katibu tawala.
Tawala.
Lakini nimefurahi kuwakuta. Tumeanza safari yetu tangu saa 5, tumefika hapa kwenye saa 10 karibu.
10 kasoro.
10 kasoro. Kwa hiyo lakini hatukutegemea kuwakuta. Lakini cha kufurahisha kabisa, Ni nuru yenu mlionayo. Mna bashasha nzuri, mna nuru nzuri, na nikiwaangalia hivi ninajua hapa nyie ni vipaji tosha kabisa. Wote nyie hapa mna vipaji.
Makofi.
Wote kabisa nyie hapa mna vipaji. Na tumekuja hatujui hata kama tumekuja kwa njia gani. Magari tumeshasahau tumeyaacha wapi. Leo tumekuja hata kwa mguu, lakini lazima tufike. Uongozi wa mkoa unatembelea kila shule. Sasa hivi naongea hapa, mkuu wa mkoa yuko Malinyi na mimi niko huku Matombo. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Malinyi, anatembelea shule. Tembelea shule. Moja ya sababu za kutembelea shule ni kuhakikisha kwamba tunaona shule na mazingira yake. Kwa hiyo leo bahati nzuri ratiba ilikuwa leo tusiwe hapa, lakini leo nyie mmefanya tukio limetuharakisha kufika hapa pia. Leo kama ninavyosema, nyie nikiwaangalia hivi mmejaa vipaji. Hapa tunategemea tutakuwa na mainjinia chungu nzima hapa.
Sawa kabisa.
Makofi.
Piga makofi.
Lakini nimeambiwa na mimi ni injinia. Na mimi nimetoka kwenye mazingira kama haya haya miaka hiyo kama haya haya. Sawa sawa. Nimesikia kuna mwana mahesabu hapa leo. Kuna mwana mahesabu hapa. Lakini ninavyoona nyewe wote ni wana mahesabu. Na nilikuwa ninauliza matokeo ya shule hii huwa yakoje? Nimeambiwa matokeo ya shule huwa ni nzuri. Lakini kabla ya kuja nimempigia mkurugenzi kwanza kuniambia mipango ya shule hii. Ameniambia mpango wa shule hii ni kumalizia hao madarasa haraka na kuanza ujenzi wa madarasa mengine zaidi, ili haya yaliyopo mengine yote ayavunje. Na bahati nzuri na mwakilishi wake hapa, afisa elimu. Afisa elimu amewakilisha kwenda kusema ukweli kwamba sasa mpango aliosema mkurugenzi kwa maneno alikokuwa, kwa sababu alikuwa mbali kidogo hatukuweza kuambatana naye, ni kwamba anakuja kuibadilisha shule hii ndani ya muda mfupi.
Piga makofi.
Na mimi kama katibu tawala, nitafuatilia. Lakini kabla ya kuja pia nimeongea na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ya Morogoro anaitwa nani? Anaitwa Bakari Msulwa. Mnamfahamu sio? Na yeye amesema nije na yeye atakuja. Lakini leo kama nilivyosema, tumejiuliza sana. Tulidhani vipaji vinapatikana tu kwenye maeneo ya mjini mjini. Kawaambia hapana, hata mimi mwenyewe Kalobelo nimetoka kijijini na nilikuwa kipaji. Wakati huo ukienda kusoma Kibaha maana yake una kipaji.
Yes.
Yes.
Na mimi nilikwenda kusoma Kibaha Sekondari.
Safi kabisa.
Kwa hiyo vipaji hivi mkiona mko kwenye mazingira hapo msijidharau. Sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo nyie hapa tunawategemea mainjinia na marubani watarajiwa. Sasa nitamwomba mwalimu nije nimuone huyo injinia mtarajiwa yuko wapi, nataka nimuone.
Huyo hapo anakuja.
Wow, makofi jamani.
Wow, piga makofi.
Nataka nimuone.
Nyuma kidogo tumuone. Sogea hivi, injinia mtarajiwa huyo.
Charles, karibu.
Charles. Sogea nyuma kidogo.
Charles.
Charles, tunampokea, sogea. Charles.
Charles. Habari ya kwako? Wewe unaitwa nani?
Yesu Matias.
Charles Matias.
Matias Mbena. Mbena.
Mtala Mbeni.
Charles Matias Mdala.
Mtala wake Mbena.
Mtawala wake Mbena.
Mbena.
Aha.
Aha.
Mtala.
Una kitabu kabisa eh?
Jina la baba.
Imeandikwaje kitabu?
Mkoa baba huo. Mkoa baba.
Mtala yuko baba.
Nasikia wewe ni mwana mahesabu. Nasikia wewe ni injinia, unajua hesabu? 2 jumlisha 1 unapata ngapi?
2 jumlisha 1 unapata 3.
Unapata 3. Aha. Na 3 ukijumlisha 3
Unapata 6.
unapata 6.
200,000 toa 100,000.
200,000 toa 100,000 inabakia 100,000.
Sawa kabisa. 10 toa 5.
10 toa 5 inabakia 5.
Ndio.
Amepata.
Pigeni makofi.
Oh. Sasa niseme tu kwamba
Hongera sana.
nani afisa elimu, hebu simama hapo. Niseme tu tumekuja kumshika mkono, lakini sisi kama uongozi wa mkoa tuliposikia hili, kwa tulikuja kuona uhalisia wa mtoto huyu. Na nimejaribu kumuuliza na kweli anajibu maswali yote ya kihesabu. Kitu ambacho hata nikikuuliza wewe mkubwa hapa utafikiria ndio utoe jibu, lakini yeye anatoa mara moja.
Sawa kabisa.
Huyu kweli ana kitu cha ziada ambacho sisi lazima tukitambue.
Sawa kabisa.
Na nilijishauri sana namna ya kuja huku. Nikasema nakujaje? Nikasema wakati mwingine msikia mbele anatumia hata alama. Nina mtaalamu wa alama. Nani yuko hapa? Bahati mbaya kutembea ileta shida kidogo. Lakini nikasema afisa elimu twende, afisa elimu wa mkoa. Sasa sisi kama mkoa tukajaribu kujiuliza, huyu mwanafunzi huyu mazingira haya yanamfaa kama anavyowafaa wengine, lakini pia tukipata namna ya kumwendeleza. Amepata ofa nyingi kweli, amepata ofa nyingi kweli hapa, amepata ofa nyingi kweli, lakini mimi kama engineer nataka nimpe leo turu ya kumchechua kihesabu zaidi, pamoja na ile IQ yake alionayo. Iko wapi hiyo nani? Kwanza niwaambie, mpira unasaidia pia kukufanya uchangamke. Tampa mpira mdogo wakati tunamwandalia makao mengine, wakati tunamwandalia makao mengine, wakati tunamwandalia makao mengine. Haya tena, huu mpira
Pokea.
Bosi.
utakuwa unaweka alafu unarunda runda,
Bosi. Bosi. Bosi.
unarunda tu tena.
Bosi.
Sasa huu mpira ukicheza cheza akili nayo inachangamka.
Inachangamka.
Ukiwa mdogo hutakiwi kutulia tulia. Kwa mpira hii ni moja. Hii ni moja. Mwalimu. Mwalimu uko wapi mwalimu? Haya. Mwalimu uko wapi?
Na cha kuandikia basi.
Nikasema huyu mwana mahesabu huyu yeye amejua hesabu hata kabla hajaanza chekechea.
Mwana mahesabu.
Basi tumpe angalau hiki cha kumsaidia katika hesabu yake. Sawa? Ehe.
Na hiki
Lakini tukasema tumpe hiki cha kuandika. Sawa sawa, eh? Hiki kitamsaidia. Lakini
madaftari.
mtoto huyu Charles tukasema sasa huyu sio chekechea tena. Lazima anaanza kazi kubwa zaidi.
Sawa kabisa. Beba madaftari aina zote
Tumemletea na madaftari aina zote ya kuandika.
na hesabu na kuchora.
Haya. Ya, atakuwa anapiga hesabu, atakuwa anachora kwa kutumia madaftari haya.
Begi la kuwekea.
Lakini hivyo sasa
Kuna mwana mahesabu, mathematics.
lazima mwana mahesabu lazima awe na compass. Huyu sasa ameshakuwa engineer mwenzetu huyu.
Engineer, mpigeni makofi.
Huyu kwa umri wake
Rudi nyuma, usikere wageni.
kishakuwa mwenzetu huyu.
Kaa kwenye mstari.
Mwana engineer mwenzetu.
Nenda. Hii sasa ndio itakufaa
Pokea.
Viranja kaeni, simamieni huko.
katika nani yako hapa. Sawa?
Viranja simamieni huko.
Haya.
Umeona compass hii?
Hii sawa?
Viranja simamia mtu Yeah.
Haya. Huu ni mkebe.
Na penseli humo humo.
Halafu sasa tumesema atakuwa na hizi penseli za aina zote, atakuwa anatumia kuchora na vichongeo vyote na vifutio.
Zo aina zote. Vina vichongeo, vina vichongeo hiki hapa na vifutio.
Sawa?
Sawa eh?
Kwa mara ya kwanza. Nyingine iko juu.
Sawa eh?
Haya, vyote vya kwako hivi kwa kujua mahesabu.
Sasa begi kuwekea.
Haya, sasa tumempa pia na begi la kuanzia, tunakuwekea humu.
Na begi hili zuri la kuwekea madaftari
Haya, pokea mbele.
na
Pokea kuweke mgongoni tuone.
Aha. Haya, hili unaweka mgongoni.
fedha.
Sawa? Aha. Haya, lete mkono. Sasa
Geuke kidogo kama anapokea kwako.
Kaeni huko.
haya, geuka. Haya, pokea. Sawa? Yeah.
Sasa Mbena hii sawa, hii nenda sasa utampelekea mzazi kwamba hii inaanza safari yangu ya maisha ya uinjinia.
Kazane kusoma, anachukua zawadi mwenzenu.
Sawa?
100,000. Shilingi ngapi sasa?
Nakupa.
Mwambie hesabu sasa.
Hebu hesabu Mbena.
Hesabu hizi hela.
Hesabu hela.
Haya, anza kuhesabu hela.
Nyingine kwa hapa.
Ana nyingine?
Aha, hiyo sawa.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii weka, hii weka.
Sasa hesabu hii.
Lakini hii hapa sasa. Na hii weka,
Nyingine
Hesabu hizo.
mwambie tu aweke mfukoni.
Azihesabu.
weka mfukoni, weka mfukoni, ikunje iweke mfukoni baba.
Weka mfukoni hii. Weka mfukoni hapa. Kunja vizuri. Weka mfukoni. Weka hapa.
Chomeka hapo.
Weka hapa.
100,000 hiyo ya kwanza.
Ehe, weka hapa, weka sasa.
Safi sana.
Weka hapa sasa. Kumbe unajua kuikunja? Anajua kuikunja bwana.
Tena mwenyewe anaipilika, akasema naipilika.
Yeye kuja mara moja, yeye kuja mara mbili. Sawa. Sasa nani? Sasa nasema leo
Naomba tusikilizane.
nasema leo
Tuache kelele au tukae chini.
Mzee Matias.
sasa
Watoto watano.
hatua tano.
Watoto watano, huyu ni watatu.
Huyu ni watatu.
Watatu wanasoma
Sasa lakini pia nipende kushukuru kwamba tumekutana na baba mzazi wa mtoto huyu wa chekechea Charles, ambaye ni Matias, ambaye ndio ana watoto watano. Huyu Charles mtoto wa tatu ambaye ana kipaji cha kipekee. Mzazi, tunashukuru sana.
Nashukuru.
Lakini tutapenda tuambie siri ya miujiza hii, unakula nini? Unawatunzaje?
Mimi nakula ndizi, miogo, nini kama kawaida.
Baadaye utaongea na lakini nitaka kusema hivi. Nimesema pale kwamba kabla ya kuja huku mkurugenzi amenithibitishia majengo haya yatakamilika ndani ya muda mfupi, majengo haya yatakamilika ndani ya muda mfupi, lakini ataanza ujenzi wa madarasa mengine. Halafu niseme leo usiku wote mkuu wa mkoa, mimi, viongozi wote tulikuwa tunajaribu kutafuta kipaji hiki tunakilea namna gani. Nikaenda pale manispaa, mkurugenzi wa manispaa akapiga simu akasema, mimi na shule nimefungua hapa English Medium, namtaka huyu mtoto nije nimlee. Najua mzazi ulikuwa uko tayari. Lakini wakaja wengine akasema, sisi mpaka tumeshafika kwenye tukio. Shafika kwenye tukio, huyu mtoto sisi tumetoka Dar es Salaam, tunataka huyu mtoto tumlee kwa chini ya mikono ya serikali, lakini sisi tuwe mlezi wake. Niwatambulishe kwenu hawa watu wa kanisa Gospel, Full Gospel, wao wako tayari kumsomesha mtoto Charles mpaka Matias mpaka yani kwa shule yote ya msingi, shule yote ya msingi mpaka msingi yote inaisha.
Full Chuo kikuu inaisha.
Yeye anasema chochote kwa kadri ya uwezo wake.
Okay. Mpaka chuo kikuu. Sawa kabisa, tunashukuru.
Hawa wametoka Dar es Salaam baada ya kuona kwenye mitandao, wamekuja na wao kama tulivyoacha sisi tukaacha na magari huko na pikipiki tukapanda, na wao wamepanda hivyo hivyo. Wako hapa kwa ajili ya kuja kumuona kwanza Mbena mwenyewe Charles huyu wamemuona. Sasa nasema sisi tunashukuru sana kwa kujitoa, kwa sababu hakuna aliyewaomba. Baba mzazi, hakuna aliyewaomba isipokuwa kipaji cha mwanao, cha mwana wetu, mtoto wetu ndio kimetuvuta sisi wote tuwe hapa. Sasa sisi naongea hapa ni serikali. Naomba ukubali serikali tukuunganishe na hawa wote ambao wako tayari kuendeleza kipaji cha Charles. Charles huyu ni tunda la taifa. Tunatafuta vipaji. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli anasema nchi hii ni nchi ya viwanda.
Ndio.
Lakini ili iwe nchi ya viwanda lazima iwe na watu wanasayansi. Na wanasayansi wanaanzia hivi hivi, wanatoka huku huku. Inawezekana tukapata mwanasayansi mwenye umri mdogo kuliko sisi ambao tumeshatangulia.
Wote.
Na naanza kuona nyota ya kuwa na mwanasayansi mdogo kuliko wote ni huyu ndugu yetu pale.
Ana miaka mingapi? Ana miaka
Sasa hivi ana miaka 6 ambao sasa lazima aruke madarasa kulingana na taratibu za kielimu.
sita. Sawa.
Sisi kama serikali ya mkoa na serikali ya wilaya na halmashauri, kwanza shule hii lazima iboreshwe. Afisa elimu, shule hii lazima iboreshwe.
Yes.
Nikija wiki ijayo hii shule iwe Madarasa yameshakamilika. Hii sio kazi kubwa hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa.
Hii kazi sio kazi kubwa.
Hamna.
Na hii agizo limeshatolewa tayari.
Sawa.
Na ndio maana tunakagua, uongozi wa mkoa unakagua kwenda shule hadi shule. Nasema sasa hivi mkuu wa mkoa yuko Malinyi, anakagua shule kwa shule, na mimi leo niko hapa. Tunakagua shule kwa shule.
Sawa.
Na tunapenda uongozi wa halmashauri zote mkoani zihakikishe kwamba shule zote zinachukuliwa hatua za kuboreshwa kulingana na rasilimali tulizonazo.
Sawa.
Lakini rasilimali tulizonazo ni pamoja na wadau, ni pamoja na wananchi wenyewe ambao tuko. Sasa niseme Full Gospel,
Naam.
kama nilivyosema, tunawakaribisha sana.
Amina sana.
Sasa shule hii iko chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Mtapata taratibu za mtamuona mkurugenzi, lakini isiwe kikwazo katika kuendeleza huyu.
Sawa sawa.
Afisa elimu wa mkoa ataratibu hilo.
Sawa sawa.
Ataratibu hilo, lakini mimi nitakuwa namwangalia na ifanyike haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa.
Tusimcheleweshe mtoto huyu.
Sawa sawa.
Nyota yake ni njema, huenda akawa mkombozi kwa taifa letu kwa upande wa sayansi.
Tunashukuru sana.
Wagunduzi sio lazima watoke nje ya nchi. Wagunduzi wanaweza kawa ndani ya Tanzania na pia wanaweza kawa Matombo hii hii, lakini wanaweza wakatoka katika shule hii Kibungo Juu.
Ndio. Kibungo Juu, kata
Na nasema majengo ya shule za msingi ndani ya mkoa wetu tumeshaelekeza wakurugenzi wachukue hatua za kuyaboresha. Tunajua shule nyingi ziko nyingi. Mimi hapa ndani ya mkoa wangu nina shule karibu 900. Lakini kwa nguvu ya jamii, kwa nguvu ya serikali, na hakika tutaboresha majengo haya. Tutaweza kabisa. Lakini haya yaliyoko ambayo niwapongeza halmashauri kwa kuanza kujenga, sababu mliona hali ilivyo, mmeanza kujenga. Sasa malizieni haraka na mwanze mengine ili watoto hawa waweze kama wao wana kipaji, sisi sio kikwazo kwao. Vipaji vyao viendelee kama ambavyo Mungu amewajalia. Vipaji vyao kwa ajili ya kutuokoa sisi. Vipaji vyao kwa ajili ya kuifanya Tanzania ya viwanda iwezekane. Niwashukuru sana, lakini nimeanza kumshukuru mzazi. Mimi niwashukuru walimu. Niwashukuru sana, niwashukuru walimu wa shule hii ya Nyingwa.
Mama yuko
Tulikuwa naye.
Najua moyo wenu, ufundishaji wenu, upendo wenu kwa wanafunzi hawa ndio uliomvuta Charles. Mngekuwa hamna mapenzi kwa wanafunzi, wangekuwa wanatoka hapa na kwenda kusomea vingine kule, halafu hawa wanaogopa kuja. Lakini ukiona mpaka mtoto mdogo amekuja, maana yake nyewe walimu mna mvuto, mnajenga, mmeweka mazingira ya kuvutia wanafunzi waje wajifunze. Sasa wito wangu kwa walimu wote ndani ya mkoa wangu, hebu kwenye shule zetu, kwa mazingira aina yoyote ile, tuangalieni namna ya kuibua vipaji. Tunaishi na vipaji kwenye shule zetu kama tunavyoishi na vipaji kwenye majumba yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tuweni na njia ya kutambua vipaji hivi ili tuviibue. Tukiviibua tutaona namna gani ya kuviendeleza. Na niseme bahati nzuri hii imejionyesha leo kwa tukio hili.
Sana.
Kwa kweli tumepata watu wengi ambao wanataka kuendeleza vipaji vya wanafunzi, hasa huyu Charles. Leo mpaka vingine tunaviacha. Nasema sisi serikali tuko tayari kwa njia aina yoyote ile, lakini pia hatukatai mtu yoyote kujitokeza kuja kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa hili Full Gospel, karibuni sana.
Naam. Amina sana.
Karibuni sana. Lakini wana utaratibu, itabidi watakagua, mtasema mnamwendelezaje, watajiridhisha kupitia taratibu zao, kwa sababu bado mtoto mdogo na mzazi ni kwa nia njema, kwa furaha, kwa neema,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nia njema kabisa.
mtoto huyo lazima tumuendeleze. Tumeelewana? Sawa sawa, pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Sawa, twende pamoja. Jamani, afisa elimu, hebu sema machache.
Kwa kweli mimi kama afisa elimu wa mkoa wa Morogoro ninayo furaha kubwa sana.
Ndio unajua katoto hapa.
Mimi kama injinia mwalimu Joyce Baravuga ninaanza kuona injinia mwenzangu hapa.
Unajua katibu tawala ni injinia na mimi afisa elimu wa mkoa ni injinia. Tumekuja kumuona injinia mwenzetu hapa. Ya kabisa. Nilikuwa namnong'oneza namwambia utakuwa injinia, akawa ananiangalia hivi. Ni mwana mahesabu, ni mwana mahesabu. Nina furaha kubwa sana na nichukue fursa hii kumshukuru katibu tawala wa mkoa. Kwa kweli yeye ndiye amehimiza kabisa tuanzie ziara huku, tuje tuone hiki kipaji cha mtoto anayejua mahesabu kwa namna isiyo ya kawaida. Mtoto mdogo wa awali wa miaka 6, lakini kila hesabu unayompatia anaiweza. Na katibu tawala amekuwa akinihimiza, afisa elimu wa mkoa, himiza upatikanaji wa vipaji mashuleni. Kwa hiyo leo mimi kama afisa elimu wa mkoa nimekuja kujidhihirishia mwenyewe halisi kwenye shule hii ya msingi Nyingwa kwamba tuna mtoto mwenye kipaji Charles Matias Mbena. Naungana na katibu tawala wa mkoa kwamba tutashirikiana. Nimepokea maelekezo aliyonipatia katibu tawala kwamba nishirikiane na hawa waliojitokeza ambao wametokea Dar es Salaam kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto. Tutashirikiana nao ili kwamba huyu mtoto aweze kuendelea. Na mimi naahidi mbele ya mzazi na mbele ya rasi, kwa furaha nilionayo, natamani huyu mtoto awe mwanasayansi injinia mdogo kuliko wote Tanzania. Yes. Na tutamwombea Mwenyezi Mungu amlinde, amtunze, awe na afya njema, afanikiwe pamoja na familia yake, wainuke, kwa sababu ukiona mtoto kipaji hata nyumbani kunabadilika bwana. Na familia yake ibadilike. Kwa hiyo tusiishie tu kumsaidia mtoto, naomba tuende mbali mpaka kwa mzazi. Hili ni ombi langu katibu tawala. Tumsaidie, hatujaenda nyumbani kujua na mazingira gani, lakini naamini tutaenda mpaka kwa mzazi. Nilikuwa nauliza mama hapa jamani. Mama yuko wapi? Hapa yuko baba. Mama yuko wapi?
Baba tuambie.
Nadhani mchana tulikuwa naye lakini karudi nyumbani.
Amemwasili Okay, basi naomba na mama mumfikishie salamu. Kama afisa elimu wa mkoa, mimi ni mama katika mkoa wangu wa Morogoro, napenda kuendeleza wamama, na moto wangu mimi ni kuendeleza wasichana wafikie malengo yao.
Kidogo.
Kwa hiyo mwambie mama namfikishia salamu za pongezi kwa malezi mazuri ya mtoto pamoja na baba. Tuendelee kumlea, tushirikiane. Baada ya kusema niwapongeze walimu na viongozi wote wa shule hii. Hongereni sana.
Sisi kama tulipo hapa tuna furaha kubwa, yani kufikiwa kama na hivi wageni na kusikia ambaye mtoto wetu naye yuko juu, kipaji chake kinasikika, yupo kwenye runinga, maana yake anajulikana. Yupo watu wanamuona kwenye WhatsApp, kwa nini usijisikie bwana? Na mimi nilipo hapo na mimi najisikia kama mwanangu yupo kwenye jitihada kama hiyo. Ningeomba msaada kama hivyo, kama anavyosema hivyo, watu wanisaidie na mimi angalau anapotaka kwenda akaongeze elimu ili asaidie wenzake baadaye.
Na huyu mtoto kikawaida amekuwa anakula nini nyumbani mpaka tunaona labda ana kitu cha ziada anakula kuliko watoto wengine?
Vyakula ni vya kawaida tu vya nyumbani kwetu huko, hakuna cha kusema oh sio nakula nini. Vyakula miogo, ndizi, magimbi basi na ugali wa muhogo, basi ndio ilivyo vyakula tu tulivyokuwa navyo.
Alafu unasema umeona kwenye runinga na kwenye WhatsApp, lakini hapa kwenye kijiji naona bado hakuna umeme, hata simu hazipatikani network. Wewe umejuaje mtoto amesikika kote?
Mimi kwanza kusikia kwenyewe nimesikia jana, kwa sababu wengine wananyesi ndio wananihadisia kwamba mtoto wako yupo kwenye WhatsApp, wewe hujawahi ona. Wengine wenyewe watu ukienda lunch, wengine wanazo ndani. Wenzako mtoto tunamuona. Sana sasa toka lini? Ambaye mtoto wako yupo na anatafutwa. Hivyo siku mbili hizi yawezekana kuna ugeni unakufikia kwa sababu ya mwanao. Sasa basi nashukuru. Natoka jana ndo napata taarifa hizo kama kuna ugeni hivi, na mpaka leo tupo hapa. Na mimi nashukuru kwa hilo. Lakini mimi nilikuwa sina taarifa toka siku nyingi kwamba mtoto tayari yupo kwenye television.
Naitwa Mwalimu Sofia Saidi Mbotoni kutoka shule ya msingi Nyingwa. Charles aliletwa shuleni kuandikishwa Januari 2021. Madarasa ya awali mtaala wao hawaandiki kwenye madaftari, wanasoma kwa vitendo, kujua kujieleza, kujitambulisha, kutambua mazingira. Ila muda mwingine huwa nawafundisha wanaandika hewani na wanaandika chini. Lakini Charles ni mtundu sana darasani. Ukimwambia kaa, anakaa, baada ya muda mfupi anainuka, anakaa, baada ya muda mfupi Anainuka. Chale tulia. Sasa siku moja nikawatoa nje chini tuandike namba 3. Charles akaniambia, mwalimu, mimi siwezi kuandika. Siwezi kuandika, unaweza nini? Naweza kuhesabu. Nikamwambia kweli, unaweza kuhesabu 1 hadi ngapi? Akaniambia naweza kuhesabu 1 hadi 100. Nikamuuliza ili uwe na 100 unahesabuje? Nahesabu vidole. Nahesabu 10 10 yanakuwa mafungu 10, nakuwa nimepata 100. Nikamwambia nikikwambia labda 1 ukijumlisha 1 unaweza? Akasema naweza. Nikikwambia hesabu za kutoa naweza. Na kipaji cha Charles ni kwenye hesabu za kujumlisha na kutoa kwa kiwango chochote cha namba. Kwenye makumi yupo, mamia yupo, mamoja yupo, maelfu yupo, wote anaweza. Yaani hata ukienda mpaka kwenye 1,000,000 labda toa 10 anajibu. 1,000,000 ongeza 1,000,000 anajibu. Kwa hiyo ndipo nilipojua baada ya kuona anakuwa mtundu darasani, lakini pia nilipomwambia andike namba chini alivyokataa, ndipo nikaanza kumfuatilia. Baada ya hapo nikajulisha stafu kwamba tuna mtoto wa aina hiyo shuleni kwetu. Stafu nayo wakamwita, nao wakamhoji aina ya maswali niliyowaambia kwamba yule mtoto anayafahamu, wakabaini hilo. Basi bahati nzuri tukatembelewa na wakaguzi wa thibiti ubora, tukawaeleza, ndipo wakachukua hiyo klipu na kutuma kwa magrupu mbalimbali ili mtoto huyu aendelezwe kipaji chake.
Yupo vizuri kwa kweli, wala sio mkorofi darasani na ana nidhamu pia. Hata wenzake atawasaidia kwa ujumla darasani kama anashindwa.